Action.
Yes, watu wa power. Slippers ya mtapeli hapa hivi tukiwa na Rapho aka Rapho. YouTube channel ni Rapho aka Rapho guys. Consider subscribing hapo hivi. Yes. Leo ndio ile siku. Leo sijui ni ile ndovu wakati ilikula mwanae sijui. So leo tumekuwa hapa na Mr. KK mwenyewe.
Mwenyewe.
KK, nakuaje?
Ah, mi niko fiti sana. Niko poa, niko poa kabisa.
Life inakupelekaje?
Ah, life inanisukuma tu. Tunangoja tuingie kwa serikali mpya.
Yeah?
Eh.
Una target nini, kiti gani hapo hivi?
Ah, mimi sitarget kiti, mi bora wapunguze unga. Eh, bei ya unga tu.
Unalala njaa.
Eh, mazee ni kubaya.
Ehe.
Mm.
So leo tumekuja tu tukasema acha tukutembelea hivi one two tusikie KK anasemaje.
Ehe. Ehe.
Juu long time sasa sisi tumekuwa tu pale tunacheza YouTube, TikTok.
Eh. Ehe.
Sasa tukasema acha leo tukutafute.
Ah, hiyo ni poa.
Ehe.
Mm.
So tukianza hapa kwa mtu anakuona hapa wa kwanza.
Eh.
Mr. KK ni nani?
Ah, Mr. KK ni kijana moja very handsome.
Yenyewe.
Ah, yes, mi nakuanga content creator.
Ehe.
Mi ni comedian.
Ehe.
Ah, nafanya online content.
Ehe.
Ah, nafanya vitu mingi acting.
Mhm.
Ah, hizo zote tiktoking, nini hizo vitu zote nafanya.
Uko kwa comedy industry.
Niko kwa comedy industry.
Mhm.
Eh.
So far life inakupelekaje kwa comedy industry?
Life mi naweza sema siwezi complain.
Mhm.
Niko sawa.
Mhm.
Na bado nang'ang'ana. Unajua ni kung'ang'ana tu ndio kesho ikuwe better.
Mm. Mhm.
Venye iko sahii nang'ang'ana ndio kesho ikuwe better than today.
Mhm. Kujituma.
Ndio hiyo sasa.
So tukianzia hapo kwa comedy, umekuwa kwa game how long?
For the moment that I have been on the game for now ni kama wacha tuseme ni 1.5.
Mhm.
Juu nilianzanga kitu 2020 hapo mwaka nusu venye corona ilikuja.
Eh, corona ikumbuka tukiwa mamask.
Unakumbuka corona? Ilikuja sasa ikatupiga.
Mhm.
Watu wengine wenye tulikuwa employed tukakuwa unemployed, so tukafungua YouTube channel.
Ehe, utafuta unga.
So but sasa sikuwa najua hiyo time, hata sikuwa serious, but later on ndio nimeanza kuwa serious, very serious as na continue ku progress.
Mhm. Mhm. Okay, tukiwa hapo unajua umesema umeanza 2020 lakini so far tukiangalia your progress imeenda very fast. Tuibia siri ni gani?
Siri tu ni kujiaminia, kuaminia kitu unafanya.
Ehe. Ehe.
Ku make sure kama ni content unatengeneza content, unafikiria content watu wanataka nini.
Mhm.
Unajua saa ingine unaweza patia watu kitu hawataki.
Enyewe.
So wewe unakaa chini unafikiria hawa watu wenye wanataka hapo wanataka kucheka design gani, na hivyo ndio sasa unawatengenezea content, unawapatia kitu wenye wanataka.
Mhm. Mm. Mhm. Enyewe.
Creativity muhimu.
Na creativity ni muhimu sana.
Na niulize, so far industry inakupeleka aje mambo na comedian jo?
Yeah.
Tunaona hapo una trend ile mbaya sana, video zako tukiwatch pale TikTok manze, una trend, YouTube una trend. Tunaona hapo tunaendelea kuwa kina Wanga Comedy, au far inakupeleka aje?
Unajua mtu hata unajua ujuangi ati ni video gani. Mi hata sionai kama nimetrend juu ile pale to me that is not my best.
Mm. Mhm. Mhm.
I'm just hoping for the best.
Mhm.
So mimi nikiekanga tu pale nikikujanga ni act, nikikuja nipige script, niandike script, nikuja nipige, nataka niweke pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi bora watu wamefurahia, hata kama ni wawili
Mm. Ehe.
Wafurahie tu.
ama hata kama ni 10, mimi bora nimefanya kitu yenye napenda, hivyo ndio nafurahianga.
Mhm. Mhm. Ufurahisha mtu,
Ndio bora tu nifanye ile kitu napenda.
upunguze wagonjwa kwa hospitali juu wengi wanaenda tu mtu ameboeka tu hivi. So guys, hakuna haja tu kaa tu kama bonda. Ingia tu hapo kwa Mr. KK mwenyewe. Ndio.
Pia mimi unajua kabla sijatengeneza content na kwanza hiyo content ya kwanza inanichekeshanga.
Mhm. Ehe.
Sasa naona hii kitu imenichekesha sana, wacha kwanza hata nishare na marafiki.
Na marafiki
Na nikuulize Mr.
Ndio hiyo naenda nashika.
KK, ni kitu gani ushaiona umefanya ukaona tu mafans wanacheka hadi yenyewe mwenyewe ukafurahi pia?
ikawabamba.
Alimefanya vitu mingi.
Mhm.
Obvious per day hakukosangi ati fan mwenye amefurahia.
Yenyewe.
Actually.
Lakini kuna content fulani tulifanyanga this year, I think ilikuwanga March.
Ehe.
Ilitufanyanga ikatrend sana pale TikTok. Ilikuwa inaitwa, tulikuwa tunasema mtazamaji, mtazamaji, mtazamaji.
Ehe, ehe.
Kabisa.
Tunafanya kama kuripoti news.
Mm.
Na tukasema jamaa fulani hapo alikuwa anakula pilipili.
Mm.
Alikuwa anakopa yani.
Eh, yeah, la iliua hiyo nayo. Ah, ilitembea, ilitembea, ilitembea.
Hiyo nayo kila mtu alitii. Na but sasa kuna zingine zimekuwa tu hivyo.
Mhm.
Yeah.
Na nikuulize Mr. KK, so far tumeona mkiwa kina Wanga Comedy, Demu wa Kisii. So far imekuwaje kuwa kina hiyo mbogi sasa?
Ni demu wa Facebook. Hapo ndipo kwa demu wa Facebook.
Facebook.
Aha.
Of course kwanza ni she's a Churchill Show comedian.
Mhm.
So and wacha nikwambie, unajua this, unajua ukiwa peke yako, unajua wanasema two brains are, unajua two are better than one.
Eh. Mhm. Mhm.
Actually.
So the moment tunapatana Wanga, tunapatana demu wa Facebook, tuna share ideas.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua experience ako nayo naweza kuwa sina. Na maybe at the end of the day kuna kitu yenye nitalearn kwake yenye mi sijui.
Actually.
Mm.
Na pia yeye anaweza learn kitu kwangu yenye pia hakuwa anajua.
Mm.
So the moment you interact na different people, una learn a lot other than ukiwa peke yako.
Mm. Mm.
Na nikuuliza aje Mr. KK, so far tumeona mna attendingi mashow every sijui ni 2 weeks ama ni one week. Akina Kangwana Media, imekuwaje hizo show venye mnaendanga? Nyinyi mnakwanga mnajiorganize ama mnakwanga na management ya kuorganize hizo mashow?
Unajua apart from kuact, tulikaa chini pia sisi tumesikia ni comedian.
Mhm. Mm.
So tunapiganga hizo zinakuanga show za stand up, but sasa sio stand up peke yake, bado tuna entertain all talent.
Mhm. Mm.
So si tuko na group yetu tulianzisha inaitwa Mkubwa Talent Creatives.
Mhm.
Kubwa Talent Creative.
Yes, tuko na jamaa anatuongoza hapo anaitwa Nyaga Mkubwa.
Mhm.
Huyo ndiye leader wetu ikifika hiyo sekta.
Mm.
So sisi pale tunaendaga kupiga kazi kama comedians.
Mm.
So ile ni platform anatupatianga, tunaenda tunachapia watu content yenye tuko nayo kwa stage, watu wanafurahia at the end of the day.
Mm. Mm. Mm.
So si tunang'ang'ana, tunajua ndio watu wako na talent different different, hivyo tunasaidiana.
Mhm. Okay, unajua bado ukiwa tu hapa kwa comedy industry bado kuna challenge. Ni gani hiyo tu inakufinyanga, hiyo challenge moja inakufinya sana?
Challenge kitu ya kwanza saa ingine unaamkanga tu hivi uko blank, una content.
Mhm.
Nakwambia ni kubaya.
Unaona uko plain. Mhm.
Alafu saa ingine unajua bado si ati mimi siwezi sema ati nisimame ati niseme ati nime make it kitu ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Juu bado tunang'ang'ana, tuko hapa kwa ground.
Mm.
So saa ingine mpaka hizo kuupload hizo video watu hawaelewangi, watu hawaelewangi ile problem unapitia kwa ground, kuupload hizo videos nini nini, kushooting na nini na nini, hatuna resources zenye ziko fiti ati vile.
Mm. Ah. Mm.
But sasa mimi hatuwezi complain. Alafu kitu ingine unaweza amka tu upige content, alafu mtu amke na yeye aandike hapo kwa comment, "Sometimes you're out of content, you guys."
Mhm. Mhm. Yeah. First message kwanza. Yeah.
First comment, wewe umesacrifice kazi yako, alafu mtu amekaa tu kwa kitanda anakuja anakwambia, "Manzi,
Mhm. Yeah. Yenyewe
Bado hujaweza.
tafuta kitu ingine ya kufanya."
hiyo kitu unaifeelinga aje lakini?
Unajua kitu at first nilikuwa na feel nikipatananga na kitu kama hiyo, nilikuwa na feel manzi jo inani disappointment, nashangaa manzi, kwani enyewe nafaa kutafuta talent ingine.
Aha. Na kudisappoint.
But sasa
Tukiongelea hapo, kuna mahali umewahi soma kitu hadi ukafeel, ah, nafaa niwache hii kitu?
kuna siku nishaipiga content, nimeupload tu hiyo time na first comment, first sijui zilikuwa tatu, sasa zilikuwa matusi.
Mhm. Mhm. Mm.
Naambia, "Manze, you guy, tafuta kitu kingine." So hey, manze una feel mpaka una feel kufuta hiyo content.
Mhm.
Lakini sasa ukitaka vizuri, hizo negativity achananga tu nazo.
Mhm. Mhm.
Lakini sema hizo challenges ndo zinafanya mnajituma sana.
Unajituma.
Sasa si unajua tu lazima work hard. At the end of the day unaona mtu akikwambia hivyo, maybe anakwambia ukweli kulingana na yeye.
Mhm.
Actually, yeah.
Mm.
So lazima work hard, maybe the next day at least umubambe.
Mm. Mm. Keke nimeona umefanya ulikuwa unafanya na brand moja hapo hivi. Bado unaendelea nayo ama inakuwaje? Na wase wenye wengine hapo wako na brand zao, wanaweza kupataje kwanza?
Mimi wakinitafuta kwa platforms zote mimi niko.
Mhm.
Akiingia tu hapo ananitafuta tu, kama ni TikTok nimeweka namba yangu, kama ni hakuna mahali hawezi pata namba yangu.
Mm.
Hiyo brand ni unajua sasa at the end of the day kama hii kitu tuna expect itulipe, kitu italipanga mtu maybe ni advert.
Mm.
Sasa maybe kuna mtu anaenda anaangalia ile kazi unafanyanga, maybe anaona na huyu naweza mwambia hii audience, juu obvious uko na audience fulani.
Mm. Mm. Ah, ah.
Hii audience yake wacha tu maybe nauza kitu fulani, anakuja namwambia, naongea na yeye, anakujenga kitu kadogo, alafu na wewe unamuadvertisia hiyo kazi yake.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yeah, unamuadvertisia.
Tukienda kumalizia Keke, unaongea, unajua kuna hao mavijana wako hapo nje wanasema hakuna kazi, sijui hakuna nini. Hebu ongea nao mavijana juu Juu bado mtu amekaa hivi na bado amelalishia tu talent. Hebu ongea na wewe, ongea na wewe basi.
Oh, hapo okay, hapo kwa kazi nayo ni ukweli hakuna. Hiyo nayo si uongo.
Hakuna kazi.
Lakini itakuja ya mahasla.
Lakini wacha tu hope itakuja.
Aha.
Kazi ni ukweli hakuna. Lakini sasa it's upon you maybe kufikiria kitu sasa unaweza fanya ucreate sasa juu ukigoja ati mtu asikuja akwambie, "Oh, slippers ya mtapeli, kuja kuja, kuna kazi hapa." Utagoja mpaka Yesu arudi.
Utagoja sana.
Sasa nikwambie.
So unawaambia wajitume.
So we amuka tu, hiyo kitu unaonanga unaweza fanya.
Fanya.
Na si ati juu unafanya ati juu umeona mtu mwingine ama juu umeona Mr. KK anafanya comedy na wewe na maybe hata si side yako.
Na uanze kufanya. Enyewe.
Na kama mimi sasa maybe ningekuwa naenda kukimbia ama kucheza football, ningekuwa maybe hata nashinda kwa bench ama ningekuwa nakuja last. Unaona? But sasa juu nili identify nikajua I think hii ndio side yangu. Na hiyo ndio nang'ang'ana.
Ukafocus nayo.
Hiyo ndio mtu afocus na penye panafaa kukua paki.
Aha.
Yeah, usiende ati ama kuenda unaruka hapa, unaingia comedy unatoka, unaingia kukimbia unatoka, hujajijua.
Actually.
So weka chini ukijua penye unafaa kujua. Hapo kama nyinyi hivyo mmejua mnafaa kufanya interview.
Actually.
Mnafaa msukume sasa interview
Kabisa
Kabisa.
mpaka mfike penye mnafaa kufika, mnaona?
tunasukuma hiyo. Exactly.
Yeah, at the moment we sukuma hiyo.
Ehe. So
Aminia hata kama leo ijajipa leo, ipo
kesho
Siku ingine
siku.
iko.
atachipa. Ipo siku.
Wanasemanga ipo siku. Ndio hiyo sasa.
Siku iko. Alafu sasa tukienda kumalizia, watu wakupata wapi KK? Wakupata wapi?
Ah, mimi wakinitafuta watanipata tu penye kwangu. But sasa kwa mitandao ni Mr.
Aha. Aha.
2KK mwenyewe. Ukiingia tu Facebook uangalia Mr. KK mwenyewe, hiyo page yangu like hapo. YouTube Mr. KK mwenyewe. Tunaweka content. Isi mimi sijai kosa kuupload.
Sema yani platform ni Mr. KK
Yaani wewe ukiangalia tu Mr. KK mwenyewe, mwenyewe, si mwingine yote, ni
mwenyewe.
Mhm.
mwenyewe. Unanipata tu hapo.
Guys, mmesikia hata kwanza KK. Wacha sasa hata tuibe tu hao mafans wako. Tuambie wajisukuma hapa kwa Rapho aka Rapho, wa subscribe, waingie hapo
Ndani kabisa.
Sawa sawa.
kwa slippers ya mtapeli, wafanye ile kitu.
Ehe. Wafanya kusubscribe.
Na niulize Mr. KK, unaweza malizia ukiambia mafans wako nini azinu kitu wanaweza expect kutoka kwako soon?
Wana expect nini?
Vitu wana expect kutoka kwangu. Mimi they have nothing else to expect apart from content and very good content.
Content.
Wachekeshe tu hadi mwisho.
Kicheko tu mimi nasemanga stress si ati kitu mi natafutaka kutoa stress kwangu na kwa watu wengine pia. So mimi mafans wangu na walombo tu.
Kabisa.
Kabisa kabisa guys, umesikia tumekuwa tukipiga story hapa na Mr. KK mwenyewe hapa.
Mr. KK mwenyewe
Guys, consider hapo subscribing.
Yes.
Imekuwa nice. Fiti fiti.
tunawapenda sana.